Katika channel yetu ya Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu ni Silas. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo tena ambayo yatatusogeza karibu na msalaba wa Calvary. Na leo somo la leo linazungumza kuhusu habari ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kufungwa kwa mlango wa rehema. Na kabla hatujaanza na ombi, hebu tuweze kusoma hii nukuu ya Mama Ellen G. White. Na Mama Ellen G. White anazungumza katika kitabu chake cha Pambano Kuu kurasa wa 491, anasema kwamba kabla ya gharika, baada ya Nuhu kuingia ndani ya safina, Mungu alimfungia ndani ya safina na kuwafungia nje wale wasiomcha Mungu, lakini kwa siku 7 bila kujua kuwa mwisho wao ulikuwa tayari umeamliwa, watu waliendelea na maisha yao ya kutokujali, kupenda anasa na kudhihaki maonyo ya hukumu iliyokuwa imekaribia sana. Mwokozi anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu, kimya kimya, bila kuonekana kwa mwivi wa usiku wa manane. Itakuja saa ya kukata maneno itakayoamua mwisho wa maisha ya kila mtu, kuondolewa kwa mara ya mwisho kwa toleo la rehema kwa mwanadamu wenye hatia. Pambano Kuu kurasa wa 491. Lakini pia nabii wa Mungu Ellen G. White anaendelea kuzungumza kama ifuatavyo: wakati mtu wa biashara amezama katika kutafuta faida, wakati mpenda anasa anatafuta kujifurahisha nafsi yake, wakati binti wa mitindo anapanga mapambo yake, huenda ni katika saa hiyo hiyo mhukumu wa dunia yote atakapotamka maneno haya: umepimwa katika mizani nawe umeonekana umepungua. Ni kitabu hicho cha Pambano Kuu kurasa wa 491. Yesu anapozungumza maneno haya ni kwamba wakati anapokaribia kuja mara ya pili, kutakuwa na vuguvugu, kutakuwa na vuguvugu la Injili, watu wataitwa, lakini pia kutaandamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na mapigo 7 ya mwisho. Wakati huu ndio wakati ambapo rehema ya Mungu inasihi. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wakiendelea na maisha yao ya kila siku, na wakati ulipofika Nuhu alipoingia na safina siku 7, hawakutambua kwamba gharika ilikuwa inakuja. Tuweze kupata ombi. Jehova Kristo, asante kwa upendo wako na huruma zako. Tunapoenda kutazama somo hili muhimu la kufungwa kwa mlango wa rehema, tunaomba Roho wako atuongoze. Muongoze mtazamaji na msikilizaji aweze kuelewa, lakini pia nami nipatie moyo na maneno ambayo yatatoka kwako, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Tambua ya kwamba kuna matukio mawili tu katika maandiko matakatifu: kusimama kwa Yesu na kukaa kwa Yesu. Haya matukio mawili huambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kuendelea kwa rehema. Tunajifunza kitabu kimoja, kitabu cha ni kitabu kile cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 56. Tujikumbushe kuhusu taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilikuwa limetabiriwa ya kwamba watapewa miaka 70 ambayo rehema ingedumu kwao, na ule mwaka wa 34 wakati ulipomuua Stefano, kikombe chao kilikuwa kimezidi na maovu yao yalifika mbinguni, na huu ulikuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Na Stefano alimuona huyu Kristo akiwa ameketi alikuwa amesimama katika mkono wa kuume wa Baba. Manake rehema kwa taifa la Israeli, kwa wazee wa Israeli, ulikuwa umekoma ule mwaka wa 34 AD. Na twende sasa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 56, na maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo: akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Unapoona katika maandiko kwamba Yesu amesimama, maana yake ni kusitishwa kwa rehema. Wakati huu rehema kwa Israeli ilikoma kabisa, lakini kutakuwa na usitishwaji au kutakuwa na kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wanadamu wote katika ulimwengu huu. Sasa hivi ni wakati ambapo injili inahubiriwa, na sasa hivi ni wakati ambapo wito unatolewa. Watu baada ya kumsikiliza Mungu pia wameendelea kushikilia anasa za dunia, wameendelea kushikilia mapokeo, lakini itakuwa ni kama wakati wa Nuhu katika Mathayo 24 kazungumza Kristo, ndivyo itakavyokuwa pia wakati wa ujio wake mwana wa Adamu atakapokuwa anakuja mara ya pili. Kwa hiyo kutakuwa na ufunguaji wa mlango wa rehema, na hili limezungumzwa katika kitabu cha Kolosai ya kwamba wakati huu Yesu yupo ameketi mkono wa kuume. Unapokuta ameketi Kristo, maana yake bado anaendelea kufanya huduma ya maombezi. Mimi na wewe tunaweza tukupiga magoti tukasamehewa kama tumefanya dhambi, lakini kuna wakati utakapofika ya kwamba hata utakapopiga magoti na kulia namna gani, Hakutakuwa na rehema. Maana yake dhambi zako zitakuwa ni za kwako na hazitahamishwa tena kwa Kristo. Huu ndio wakati ambapo mimi na wewe ni lazima tufahamu ya kwamba mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa, hakutakuwa na huruma tena kwa mdhambi yoyote yule. Sikiliza kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa kwanza, kina maneno yanayozungumza kama ifuatavyo: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu akifanyaje? Kitabu cha Warumi kinazungumza kwamba ameketi mkono wa kuume akiwa anatuombea. Akiwa anatuombea. Kumbukeni Kristo alikufa kifo cha aibu sana. Alikufa kifo ambacho itakiwa nife mimi. Kwa hiyo akawa mbadala wa hiki kifo. Kwa hiyo badala ya mimi kufa, Kristo alikufa. Kwa hiyo Kristo yupo kwa Baba akisihi ya kwamba yamkini kuna mdhambi mmoja leo hajatubu, kuna mdhambi mmoja kesho hatotubu. Kwa hiyo anapoendelea na maisha yale, Kristo anazidi kusihi kwamba pengine itatokea siku hiyo mdhambi atatubu. Kwa hiyo rehema hii haitoendelea mpaka mwisho. Watu wa Mungu wanaposihi ya kwamba tuache dhambi, ni kwa sababu kutakuwa na ufungwaji wa mlango wa rehema. Na mlango wa rehema utakapofungwa, kesi ya kila mtu itakuwa imeamliwa. Mimi na wewe hatutakuwa na nafasi tena ya kuomba, hatutakuwa na nafasi tena ya kutubu. Huu ndio wakati wa kuacha dhambi zote za makusudi, sababu kutakuwa na ufunguaji wa mlango wa rehema. Wakati wale watu wa kipindi cha Nuhu walipohubiriwa na Nuhu, Nuhu alihubiri miaka 120, lakini hawakumsikiliza kabisa. Waabudu sanamu waliendelea kuabudu sanamu. Walikuwa wamegeuza mpaka wakati mwingine walikuwa wametunza miti, wakati ule mvua ilikuwa, wakati ule mazingira ilikuwa ni mazuri, walikuwa wametenga baadhi ya misitu kuwa mungu wao. Wengine walikuwa wamejenga sanamu kwa mungu wao, lakini wengine walikuwa wakiendelea na tamaa zao. Mlango wa rehema ulifungwa na Nuhu siku 7 alikuwa ndani ya safina na hawakutambua. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana Adamu. Mlango wa rehema utakapokuwa umefungwa, kuna baadhi hawatatambua kuwa mlango wa rehema umefungwa. Wakati ni sasa ambapo Mungu anatuhitaji ili kusudi tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa huyu Kristo. Na kimsingi ni kwamba mlango wa rehema unafungwa kila wakati. Hebu tusikilize kitabu cha Mama White, kitabu cha Passion and Prophecy, Kitabu cha PP ukurasa wa 140. Nabii wa Mungu anasema kwamba kila siku mlango wa rehema kwa baadhi ya watu unafungwa. Kila saa wengine wamekwenda mbali sana ambako hawawezi kufikiwa na rehema. Kila wakati mlango wa rehema unafungwa. Kila siku, kila saa, kila dakika kuna baadhi ya watu wanafungiwa mlango wa rehema. Sasa ndugu yangu, jiulize, mimi na wewe ni siku gani ambapo majina yetu yatasomwa na yatapimwa katika mizani ya mbinguni, na mbingu itakapokuwa imesema kwamba tumepimwa katika mizani na kuonekana kuwa tumepungua. Kila wakati na kila muda mlango wa rehema kwa wengi unafungwa. Nabii wa Mungu pia anazungumza kitabu cha Testimony for the Church ukurasa wa 566 gombo la 5, anasema kwamba kila siku tumekuwa tukishirikiana na wanaume na wanawake wanaokwenda hukumuni. Kila siku huenda imekuwa ndiyo mstari unaotenganisha roho fulani. Mtu fulani huenda amefanya maamuzi yatakayoamua hatima yake ya baadaye. Je, mvuto wetu ukoje juu ya hawa wasafiri wenzetu? Ni juhudi gani tumefanya ili kuwaleta kwa Kristo? Testimony for the Church ukurasa wa 466 legombo la 5. Mungu anasema ya kwamba kupitia nabii wake Ellen G. White, kila siku tunaishi na watu ambao mlango wao wa rehema yamkini umeshafungwa. Nikwambie kitu kimoja, vitu ambavyo ulivyovifahamu. Ikitokea leo umeugua ugonjwa wa kichaa, nikueleze kitu kimoja. Ikitokea leo umeugua ugonjwa wa kichaa na usipone, utambue ya kwamba mlango wako wa rehema utakuwa umefungwa. Ikitokea leo ukalala mauti, mlango wako wa rehema utakuwa umefungwa. Tumeelewa? Lakini ikitokea umemkufuru Roho wa Mungu, unajua kuna baadhi ya watu washamkufuru Roho wa Mungu kabisa. Kwa mfano hao waimbaji maarufu, kwa mfano wale ambao waimbaji wa muziki ya kidunia maarufu, lakini kwa mfano wale watu ambao wamejiunganisha na vyama vya asili kama Illuminati, hao kuna uwezekano mkubwa kabisa ya kwamba mlango wao wa rehema umeshafungwa. Kivipi? Maana umeshamkufuru Roho wa Mungu, na kumkufuru Roho wa Mungu tafasiri yake ni hii: anakusia kwamba unachokifanya sio kizuri rafiki, lakini unamwambia kwamba hapana, nimechagua kuishi maisha haya.
Mwisho wa siku Roho wa Mungu anakoma kukusihi. Kuna baadhi ya watu leo hii kufanya dhambi hawashtuki. Hao Roho wa Mungu ameshapungua na muda sio mrefu anaweza kawacha kabisa. Kumbe ukitokea umekuwa kichaa, mlango wako wa rehema utafungwa. Ikitokea una mfuro wa Mungu, mlango wako wa rehema uko ndani kufungwa. Lakini pia ikitokea umelala mauti leo, mlango wako wa rehema utakuwa umefungwa. Lakini tujiulize kitu kimoja, kumekuwa na ufunguaji wa mlango wa rehema katika nyakati tofauti tofauti, na nabii wa Mungu Ellen G. White amezungumza hayo. Kulikuwa na ufunguaji wa mlango wa rehema wakati wa siku za Nuhu, na Ellen G. White kitabu cha Selected Message ukurasa wa kwanza, gombo la kwanza ukurasa wa 63, nabii wa Mungu anasema kwamba kulikuwa na mlango uliofungwa katika siku za Nuhu. Wakati ule palikuwa na kuondolewa kwa Roho wa Mungu kutoka kwa jamii ya wadhambi ambao waliangamia katika maji ya gharika. Selected Message gombo la kwanza ukurasa 63. Kumbe wakati ule wale watu walifungiwa nje, mlango wa rehema ulifungwa. Lakini pia nabii wa Mungu anazungumza kwamba kulikuwa pia na ufunguaji wa mlango wa rehema wakati wa Lutu, ule wakati wa maangamizi ya Sodoma na Gomora, mlango wa rehema pia ulifungwa. Anasema kwamba kitabu cha Selected Message hicho hicho ukurasa wa 63 gombo la kwanza, kulikuwa na mlango uliofungwa mnamo siku za Ibrahimu. Rehema ilikoma kusihi kwa ajili ya wakazi wa Sodoma. Wakati wa Sodoma pia mlango wa rehema ulifungwa. Na leo dunia yetu imegeuka kwa Sodoma. Hii ni ishara ya kwamba tumekaribia na Yesu atakuja, na muda sio mrefu atatamka maneno ambayo kesi za wanadamu wote zitakuwa zimeamliwa muda sio mrefu, sababu dunia hii imegeuka sasa kuwa kama Sodoma na Gomora. Na siku sio nyingi Mungu atatamka ya kwamba dunia imepimwa na kesi ya mtu imeamliwa. Na pia kulikuwa na ufunguaji pia wa mlango wa rehema wakati wa siku za Kristo. Siku za Kristo, pale ulipomkataa Kristo, Israeli walifungiwa mlango wao wa rehema. Nabii wa Mungu pia Selected Message ukurasa wa 63 gombo la kwanza anasema kwamba kulikuwa na mlango uliofungwa katika siku za Kristo. Mwana wa Mungu aliwatangazia Wayahudi wasioamini wa kizazi kila akisema, nyumba yenu imeachwa ukiwa, imeachwa hali ya ukiwa, katika ile kitabu cha Mathayo 23 mstari ule wa 38. Mlango wa rehema pia ulifungwa. Lakini pia kulikuwa na mlango wa rehema uliofungwa ule wakati wa Great Disappointment, ule wakati wa kilio cha usiku wa manane, ule mwaka 1844, 22 Oktoba, wale watu ambao walikataa kujiunga na vuguvugu la kilio cha usiku wa manane, wengi walikataa kuingia na Yesu katika patakatifu patakatifu, mlango wao wa rehema ulifungwa. Nabii wa Mungu anazungumza katika Selected Message volume 1 ukurasa 63 kwamba kulikuwa na mlango uliofungwa mwaka 1844. Wale wote walioiona nuru ya ujumbe malaika wa kwanza na wa pili na kuikataa nuru hiyo waliachwa gizani, na wale walioikubali na kumpokea Roho Mtakatifu aliyeambatana na utangazwaji wa ujumbe huo kutoka mbinguni, na ambao baadaye walikataa imani yao na kutangaza kwamba uzoefu wao ulikuwa wameupitia kuwa ulikuwa ni udanganyifu. Kwa njia hiyo walimkataa Roho wa Mungu, naye hakuendelea tena kuona ufunguaji wa mlango wa rehema kwa ulimwengu wote. Kutafuatiwa na ufunguaji wa mlango wa rehema kwa ulimwengu wote. Ulimwengu wote utaingia katika dhahama kuu. Na hili nabii wa Mungu amezungumza kitabu cha Pambano Kuu, ule ukurasa wa ukurasa ule wa 428 au GC ukurasa wa 428, Pambano Kuu anasema wakati kazi ya upelelezi itakapokwisha, wakati kesi za watu wote waliokiri kuwa wafuasi wa Kristo katika vizazi vyote zitakapokuwa zimechunguzwa na kukatwa, ndipo na sio kabla wakati huo, muda wa majaribio utakoma na mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema pia utafungwa wakati huu wa mwisho Yesu anapokuja mara ya pili. Kumbuka hukumu ya upelelezi ilianza mwaka wa 1844 na Kristo muda sio mrefu atakata hizi kesi na atakuja kuwachukua watoto wake. Je, wakati Kristo sasa anakata hizi kesi, kutakuwa na maneno gani atakayozungumza? Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11 na 12, Kristo atazungumza maneno yafuatayo. 11, 22, 11 anasema kwamba Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kristo atakapokuwa anakuja mara ya pili atazungumza maneno kama haya kwamba tazama anakuja upesi, na mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye kujisafisha azidi kujisafisha. Maana yake mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu. Wakati huo Yesu atakuwa amegandisha maisha yetu yote. Kama ulikuwa ni mtakatifu, utaendelea kuwa mtakatifu siku zote. Kama ulikuwa ni mdhambi, utaendelea kuwa mdhambi siku zote. Hakutakuwa tena na rehema wakati huu. Lakini wakati huu pia Daniel ameueleza, sababu ni wakati ambapo mapigo saba ya mwisho yatakuwa yanamwagika. Ni wakati ambapo lazima tuwe tumechagua sehemu ambayo tutakuwa na kimbilio. Kitabu kile cha Daniel kinazungumza kuhusu habari hii ya kwamba wakati Yesu atakapokuwa anatoa na wakati Yesu atakapokuwa anasema ya kwamba imekwisha. Lakini pia Daniel 12 mstari ule wa kwanza, maneno yafuatayo yatatamkwa. Nasema kwamba wakati huo Mikaeli atakaposimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake ukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana yameandikwa katika kitabu kile. Wote ambao watakuwa wameandikwa majina yao katika kitabu kile watakuwa wameokolewa. Ni watu gani hawa? Ni watu ambao kesi zao zimeamliwa vyema katika makao ya mbingu. Lakini pia wakati huu ndipo ambapo mapigo saba yatakuwa yanamwagika, na hili limezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 8, na maandiko anasema kama ifuatavyo: hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Hutakuwa ni wakati ambapo sasa hukumu za wanadamu wote zitakuwa zimeamliwa. Maana yake hakuna atakayeruhusiwa kuingia katika nini? Katika hekalu. Maana yake ni nini? Maana yake hekaluni ndipo ambapo Yesu alipo, na ndipo ambapo kesi zinaendelea kuamliwa. Wakati huo Yesu atakaposema imekwisha, maana yake hekalu itajazwa na moshi na hakutakuwa na mtu ambaye anaweza tena kuingia. Wakati hivi tunapoishi ni wakati wa mwisho sana. Kumbuka hii ni Bible Truth Prophecy Ministers, inakualika kujiandaa kukutana na Kristo, maana wakati tuliopo sio wakati salama kwa wanadamu. Wakati uliopo ni wakati ambapo Kristo siku sio nyingi atafunga mlango wa rehema, lakini unaweza ukawa kichaa leo, mlango wa rehema wako utakuwa umefungwa. Unaweza ukapata ajali ukafa leo, mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Lakini pia Mungu amesema kwamba unaweza ukamkufuru Roho wa Mungu, mlango wa rehema wako umefungwa. Tujiandae kukutana na Kristo. Hii ni Bible Truth Prophecy Ministers. Mungu awabariki sana. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Huyu ni Silas. Mungu awabariki sana.